Matarajio yangu kwenye mabanda ya Zanzibar yaweze kudisplay taarifa na vitu ambavyo vita showcase Zanzibar ili watu waweze kuvutika kwa mambo mengi, aidha kuja kutembelea kama utalii, lakini kuja kuona wanawekezaji kwa kupata taarifa sahihi kutoka ZIPA, lakini pia na kuja pengine kufanya partnership na taasisi zetu hizi na kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo hayo ndio matarajio yangu kwamba hii iwe ni sehemu ya watu kupata flavor ya Zanzibar ikoje na kutiwa hamu waweze kuja sasa kwa kupata ya ziada kule kwetu.
Nimefarajika kuona mabanda mbalimbali ambayo yanasimamia utekelezaji wa mambo mbalimbali yanayohusu serikali yetu, na moja katika hilo ni hii ofisi ya ZIPA ambayo inasimamia masuala yote ya uwekezaji kwa upande wa Zanzibar. Na niseme tu kwamba ninashukuru sana kwamba taasisi hii imeweza kwanza kushiriki katika uwanja huu wa Saba Saba katika maonyesho haya, lakini vile vile hii ni fursa ambayo tunapozungumzia uwekezaji kwa upande wa wananchi kwa ujumla, ni kwamba ni fursa ya pekee ya kuweza wananchi wote wa Tanzania kuona namna gani fursa hii kila Mtanzania anaweza kuitumia katika kuweza kuwekeza kwa upande wa Zanzibar. Zanzibar ina fursa nyingi sana. Tunapozungumza Zanzibar kama kisiwa, tunazungumzia masuala ya utalii ambayo unaweza kuweka investment kule, lakini tunazungumzia uchumi wa buluu sasa hivi, tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu spices, yanayohusu mwani na kadhalika. Kwa hiyo nadhani hapa ni matarajio yetu kwamba elimu ambayo itatolewa na taarifa ambazo zitatolewa zitasaidia sana kama kuwafikishia Watanzania wote kwamba iko fursa ya kuwekeza katika visiwa vya Zanzibar. Lakini jengine vile vile ni pongeze sana hasa katika taasisi hii namna ambayo inafanya kazi, imejitangaza sio tu ndani ya Zanzibar lakini hata nje ya Zanzibar, na tunaona sasa hivi mwitikio mkubwa sana wa wawekezaji kutoka nje vile vile nje ya nchi ambao wanakuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali hususan ya kitalii. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuiomba taasisi hii iendelee zaidi kujitangaza, lakini vile vile iendelee kuonyesha fursa zilizokuwepo katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanatumia fursa hiyo, lakini vile vile na wageni wanaweza kutumia fursa hiyo ili kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.